Ni imani yangu na matumaini yangu kwamba hujambo, ikiwa ni Oktoba 20, siku nyingine na wasaa mwingine tena kufahamishana taarifa zingine ambazo huenda zimechukua nafasi kote ulimwenguni, lakini kubwa zaidi tukianzia hapa nyumbani, taarifa kubwa ambayo utaisikia ni pamoja na Bodi ya Ligi Tanzania Bara TPLB ambako imefungukia madai aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori kutaka kurithi nafasi ya Boniface Wambura pale katika TFF ambako nafasi yake hiyo iliweza kuwa wazi baada ya kuweza kupangiwa kazi nyingine. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana na tuanzie hapa nyumbani na tuanze rasmi na taarifa hiyo ya Bodi ya Ligi Tanzania ambako Bodi ya Ligi nchini Tanzania imefunguka madai aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori kutaka kurithi nafasi ya Boniface Wambura katika nafasi ya utendaji mkuu wa bodi hiyo. Magori ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba amekuwa akihusishwa na kurithi nafasi ya Wambura ambaye mkataba wake umeisha, hivyo kuwepo kwa mchakato wa kumsaka mrithi wake. Mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Steven Mguto amesema wapo tayari kumpokea Magori kama ilivyo kwa wadau wengine ambako wa soka nchini na kupendekezwa na kuwania nafasi hiyo kipindi cha mchakato utakapoanza, na si kama inavyoelezwa kuwa ameandaliwa kurithi nafasi hiyo ambayo ndani ya siku 2 zijazo anatarajiwa ama kutoa tangazo la nafasi za kazi kwa ajili ya kutafuta mrithi wa Wambura, ambako kuna vigezo mbalimbali vinatakiwa kuwepo na mgombea anayehitajika kuwania nafasi hiyo, lengo kuu likiwa ni kiongozi bora. Kuhusu swala la Magori, nimekuwa nikisikia kutokana na watu mbalimbali kuwa ndiye anayepangwa kurithi nafasi ya Wambura, lakini si kweli, ila nafasi hiyo ya Wambura ambayo iko wazi, mtu yeyote iwapo anahitaji kuwania nafasi hiyo ni vyema akawasihi ama akawasilisha CV yake ama wasifu wake kama ilivyo kwa wadau wengine wa soka wanaojitokeza kuomba nafasi hizo kulingana na vigezo vilivyowekwa na kumpata mtendaji mpya wa nafasi hiyo. Haya aliyasema Mguto wakati akinukuliwa akizungumza taarifa hiyo. Lakini kwingineko tuzungumze taarifa nyingine inayohusiana na soka hapa nyumbani Tanzania, kunako tetesi za soka leo Oktoba 20, 2019. Unakumbuka jinsi Young Africans ilivyopangua fitina za watani wa jadi yaani Simba kati kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Basi huko Mwanza mikakati na tathmini imepangwa ambako itakuwa mara mbili zaidi ya ilivyokuwa awali jijini Dar es Salaam. Lengo ni kuhakikisha Mwarabu hatoki kama ilivyokuwa. Hujui kilichotokea? Basi ishu ilikuwa hivi: Simba walijipanga kuujaza uwanja wa Taifa kuingia mapema tangu asubuhi kwa lengo la kuwashangilia Zesco United kama ilivyokuwa kunako mchezo uliopita Zambia katika mchezo dhidi ya Young Africans hivi karibuni, lakini Young Africans wakashtukia na kutibua mipango inayoelezwa kuwa Young Africans walitibua mipango hiyo kwa kufika mapema uwanjani siku ya mchezo huo mapema asubuhi na kulijaza jukwaa ambalo lilitumiwa na mashabiki wa Simba na kukaa, ambako ilikuwa ni kwa vurugu ambazo wanasimba walitaka kuwapa wageni nguvu na kuweza kushangilia, kwa mujibu wa taarifa ambazo chombo cha habari mbalimbali ama vyombo vya habari mbalimbali viweza kupokea taarifa hizo na tumezipata na kuthibitishiwa na bosi mmoja juu ya klabu hiyo, ambako kwa kamati ya utendaji ya Young Africans imepanga kuwahi kufika Mwanza kwa ajili ya kuweka mipango ya ushindi kwenye mchezo huo. Bosi huyo amesema wamepanga kuhakikisha ama kupangua fitina za Simba alizozipanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza atakaotumia kucheza mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids Football Club kutoka nchini Misri, ambako kuvamia na kukaa majukwaa watakayokaa watani hao waliongea kuwa pia wamepanga kupeleka jezi 20,000, jezi 2,000 ambako Young Africans ambazo kuanzia siku ya Ijumaa zitaanza kupatikana kwenye uwanja wa CCM Kirumba zitakazouzwa na wadhamini wa GSM kwa bei ya shilingi 35,000 na 25,000. Kama tulivyofanikiwa kupangua fitina za Simba kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, basi hatushindwi kuzipangua CCM Kirumba Mwanza mkoani, ambako mashabiki wenyewe wa Young Africans wameamua kufanya hivyo. Ananukuliwa akisema kwamba hivyo ni wakati sahihi kwa mashabiki wa Young Africans na Mwanza kwa ujumla, maeneo ya jirani kujitokeza kwa wingi na mapema ili kuzima fitina za wana Simba ambazo wamezipanga. Tumepanga iwe mara zaidi yaliyofanya Taifa. Tunataka uwanja mzima uwe na muonekano wa rangi ya kijani na njano, lengo ni kuwafunga Waarabu nyumbani. Haya alikuwa ni maneno ya kiongozi mmoja kutoka ndani ya klabu ya Wanajangwani Young Africans, ambako taarifa za awali ndo hizo. Sasa kunako taarifa za hapa nyumbani ama kimataifa, nikiwa hapa Dar es Salaam, tukamilishe na taarifa kuhusiana na hatimaye kiungo wa zamani wa Young Africans Mnyarwanda Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kurejea Jangwani hivi sasa. Ipo mikononi mwa kocha mkuu Mkongomani Mwinyi Zahera, ambako taarifa za awali zinaeleza kwamba hiyo ikiwa ni siku chache Tangu kiungo huyo kurejea kukipiga Young Africans kwa timu hiyo ikihitaji huduma yake kwenye dirisha dogo la usajili, kiungo huyo hivi sasa anakipiga katika klabu ya AS Kigali nchini Rwanda, ambako baada ya mkataba wake kuichezea Simba kumalizika na kuamua kurudi kwao nyumbani kucheza soka. Kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo tumezipokea kupitia hapa dawati la Dream Sport ni kwamba kwa kuthibitishwa na makamu mwenyekiti wa Young Africans Fred Mwakalebela, jukumu la usajili liko kwa kocha wao Zahera ambaye ndiye anayependekeza usajili na sio viongozi. Mwakalebela amesema kuwa kama kocha akimhitaji kiungo huyo, basi wao hawatakataa mapendekezo yake, badala yake watamsajili kama ilivyokuwa kwenye usajili uliopita. Tutasikiliza maoni ya kocha, kama akitupa mapendekezo yake kumsajili, basi kama uongozi hatutasita kumsajili kiungo wetu wa zamani alicheza kwa mafanikio makubwa ya muda mrefu. Ipo wazi Niyonzima ametumikia kwa kipindi kirefu tangu 2012 alijiunga na Young Africans, ikiwa hapa alitumikia Young Africans kwa mapenzi yote na alifurahia uwepo wake katika timu. Haya alizungumza Mwakalebela. Moja kwa moja tuchumpe kunako taarifa za kimataifa ambako sasa ni kunako medani za kimataifa, kunako tetesi za soka leo Oktoba 20, ambako tunakujuza taarifa zingine. Jose Mourinho anatarajia kuwa mchambuzi wa mchezo wa Manchester United na Liverpool. Uamuzi huo umechukuliwa na kituo cha runinga cha Sky Sports, ambako baadhi ya mashabiki haswa United Manchester ambako wanashangazwa na kuamini itakuwa na nafasi ya kocha huyo kuendelea kuiponda Manchester United. Mchezo kama huo ndio ambao ulisababisha Manchester United kumfukuza Jose Mourinho Disemba mwaka jana baada ya Liverpool kushinda kwa goli 3-1 msimu uliopita. Timu hizo zilikutana huku kukiwa na presha kubwa ya kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer kutokana na matokeo mabaya ya msimu huu ambao inaaminika katika historia inaweza kujirudia, Solskjaer kupoteza kazi kama ilivyokuwa kwa Mourinho ikiwa timu yake itapata kipigo kikali kutoka wapinzani wao wa jadi. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anatarajia kuingiza kikosi chake kikiwa na nguvu kubwa kwa kuwa timu yake imekuwa ikifanya vizuri tangu kuanza kwa msimu huu, licha ya kuwa na mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Old Trafford, dimba kongwe kabisa la Manchester United ambalo lilipo ugenini, wenye Liverpool watakuwa ugenini kwao. Mashabiki wengi wa mitandaoni wametoa maoni yao na kushangazwa na uamuzi wa Sky kumpa nafasi Mourinho kuchambua mchezo huo, huku wale wa upinzani wa Manchester United wakifurahia kwa kuwa hamu ya kusikiliza na kuangalia uchambuzi utakaofanywa na Jose Mourinho kutokana na kile ambacho wengi wanakiamini. Lakini kwingineko kunako medani za kimataifa ni kuhusiana na Mesut Ozil, mchezaji wa Arsenal amesisitiza kuwa ataendelea kuitumikia timu hiyo hadi mkataba wake utakapomalizika, hata kama hatakuwa akipata nafasi ya kucheza. Kauli hiyo pekee inamaanisha kuwa hadi mkataba wake utakapomalizika atakuwa ameingiza pound milioni 31 hata kama atakuwa hachezi. Kiungo huyo raia wa Ujerumani analipwa pound 30,000, 350,000 kwa wiki, ambako amekuwa hana uhakika na namba chini ya kocha wake Unai Emery, ambako Arsenal ilitaka kumuuza katika usajili uliopita, lakini ilishindikana kutokana na dau lake kubwa la mshahara. Pamoja na hivyo, bado klabu hiyo ina mpango kumwondoa katika usajili mdogo wa mwezi Januari mwaka huu, ambako kwa maana hiyo Arsenal wanatakiwa kupata timu ambayo itakuwa tayari kumlipa mshahara anaotaka Ozil. Kinyume na hapo, wataendelea kumlipa hadi mwaka 2021 wakati mkataba wake utakapomalizika. Hadi sasa kwa msimu huu Mjerumani huyo ameshashiriki katika michezo miwili katika 11 huku akiwa ameachwa katika mchezo mitatu iliyopita, michezo ambayo Ozil alionekana ni dhidi ya Watford na wa Premier League, dhidi ya Nottingham ya Forest ya Carabao Cup. Tangu hapo au tangu kuanza kwa msimu huu hadi sasa, kiungo huyo wa zamani wa Real Madrid ameshaingiza benki kiasi cha pound milioni 3.15 kutoka kwa katika mshahara anaolipwa ambazo ni pound milioni 3.15, yaani 15. Lakini taarifa nyingine ambayo inatamatishia taarifa zetu hizi kunako medani za kimataifa, kunako tetesi za soka leo Oktoba 20 ni licha ya Diego Costa nyota wa Atletico de Madrid kupachika bao la kuongoza dakika 36 kwa mkwaju wa penalti, haikufua dafu kwao kusepa na pointi tatu mbele ya Valencia. Mchezo huo uliopigwa ambao ni wa La Liga umeshuhudia ukimalizika kwa sare ya 1-1, huku yote yakiwa ni na mabao yote yakiwa ni mipira iliyokufa. Daniel Parejo alipiga bonge moja la faulu ambayo alikuwa ni nje ya 18 uliozama ama uliozama kimiani, lakini ndani ya lango dakika 82 kuweko kwa mzani sawa. Lee Kang, nyota wa Valencia, dakika 90 na nyongeza moja alionyesha kadi ya njano kabla ya VAR ambako kutengua kuonyesha kuwa alipaswa kuonyesha kadi nyekundu alionyeshwa na mwamuzi wa mchezo huo. Matokeo yanaifanya Atletico de Madrid kwa nafasi ya nne ikiwa na pointi 16 huku Valencia ikiwa nafasi ya sita ikiwa na pointi 13, zimecheza mechi 19 mpaka sasa. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu wakati mwingine tena kunako tetesi zingine. Hiyo kesho nitakuletea moja kwa moja, nitaunguruma kama ambavyo ni kawaida yetu sisi Dream kukuletea taarifa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Dream TV. Wakati mwema kwako katika utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe. Baada ya hapo, hakikisha kubonyeza alama kengele ili kupokea notification pale ambapo taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Lakini pia acha maoni yako nami nitasoma pale wakati utakaporuhusu. Mama wa motomoto, niseme salamu kwako.